Kwa jina naitwa Henry Kinabo, ni mkurugenzi wa Tigo Kanda Kaskazini. Leo tuko pia Moshi, mjini Moshi kwa ajili ya Kilimanjaro International Marathon. Huu ni mwaka wa 9 mfululizo kampuni ya Tigo na dhamini mbio hizi. Tukumbuke kuwa Tigo tunaongoza katika mapinduzi ya kidigitali hapa nchini Tanzania, na ili kuendelea kuongoza katika sekta hii tumewekeza zaidi ya trilioni 1 katika miundombinu ya mawasiliano kuanzia mwaka 2022, na Tigo tutaendelea kuwekeza hadi mwaka huu mwishoni mwaka 2024. Tutakuwa na teknolojia ya 4G katika nchi nzima pamoja na 5G katika mikoa mikubwa. Uwekezaji huu umetupatia tuzo ya kimataifa ambapo Tigo imethibitishwa na Ookla kama mtandao wa kasi zaidi Tanzania. Pia katika ripoti hiyo mwaka jana kutokea TCRA pia imethibitisha kwamba Tigo ndio mtandao wenye huduma quality of service katika nchi yetu ya Tanzania. Vile vile Tigo tutakuwa na Wi-Fi spots ambayo itakuwa ni bure kwa watumiaji wote wa Tigo Tanzania ambao watakuja Kilimanjaro, na tutakuwa na mtandao wa 4G. Utatumia bure kwenye hizi Wi-Fi spots katika sehemu mbalimbali hapa mjini Moshi, katika baa ya Amus, Redstone, Moshi Pazuri, Kili Home pamoja na Moshi Club, ambapo utakuwa na tamasha kubwa la Tigo Kili Half Marathon International Marathon litakalofanyika siku ya tarehe 25. Kama kampuni ya Tigo tutakuwa tunatoa huduma nyingi nyingi, moja wapo katika sekta ya mawasiliano. Tutakuwa pia na ofa mbalimbali katika wakimbiaji wengi watakao kuja kukimbia katika mbio zetu za especially hususan katika mbio zetu za Tigo Kili International Half Marathon. Tutakuwa pia tuna vituo mbalimbali ambavyo tutakuwa tunatoa huduma kwa ajili ya wateja wetu ambao wanataka kubadilisha simu, wanataka kununua simu, wanataka kufanya sim swap kwenye simu zao. Na vile vile pia tutawaalika wageni wote ambao wanataka kujiunga katika mtandao wetu wa kasi hapa Tanzania. Tunahakikisha kwamba vijana na jumuiya kwa ujumla wanajumuika katika mbio hizi kama moja ya afya, na ndio kitu muhimu sana ambacho kilifanya pia Tigo kusponsor au kuwadhamini Kilimanjaro International Half Marathon, na tutazidi kuendelea kuwadhamini na tunakaribisha wageni wote kuja katika mkoa wa Kilimanjaro na viunga vyake waje wa enjoy mawasiliano ya Tigo. Mpaka sasa hivi tuna site mbili, moja ya KCMC na moja ya Shanty Town, tumeshaziwasha 5G, na siku ya leo ninavyoongelea ya tarehe 20 leo tunawasha site nyingine ya Moshi mjini ambayo itakuwa nayo na 5G. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa na site tatu za 5G mkoani Kilimanjaro. Vile vile Tigo tuna huduma ya eSIM kwa wale ambao wanatumia especially simu za uwezo wa kutumia eSIM card. Tunayo huduma hiyo ya eSIM card kwa wateja wetu wote ambao wanataka kujiunga kwenye mtandao wa Tigo kupitia eSIM card, na tutakuomba tu tembelee duka lolote la Tigo utapata huduma hiyo. Matarajio yetu baada ya Kili Marathon, tunategemea pia kuja kuzindua kitu inaitwa Tigo Green for Kili ambayo ni kwa ajili ya upandishaji wa miti hapa Kilimanjaro, na tunategemea ndani ya mwaka huu tutazindua tena hiyo project. Tulianza tokea mwaka juzi na tutaendelea nayo. Mwaka juzi tulikuwa na plan ya kuweka miti 24,000 ambayo tulifanikisha. Mwaka huu ndio bado tuko kwenye mchakato, lakini tunategemea kuwa katika uwezo wa kuweka miti sio chini ya 10,000 15,000 kwa mwaka huu. Kwa niaba ya kampuni ya Tigo naomba kualika wageni wote mjini Moshi kujiunga nasi katika Kilimanjaro International Marathon, hususan katika Tigo Kili International Half Marathon ambayo itafanyika tarehe 25. Karibuni sana Kilimanjaro.